Changamoto ya ucheleweshaji wa ulipaji fedha na malipo ya kodi kuongezeka inatajwa kukwamisha utekelezaji miradi ya vivuko vitano vinavyojengwa na serikali katika Ziwa Victoria kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 28. Vivuko hivyo ni cha Rugezi kwenda Kisorya kinachojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7 huku kikiwa asilimia 81.3, kivuko cha Ijinga Kihangala kinachojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5.2 kikiwa asilimia 85.9 na kivuko cha Bwiro Bukondo cha zaidi ya shilingi bilioni 4.2 huku kikiwa asilimia 86.8. Vingine ni kivuko cha Nyakalilo Kome kinachojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 8 kikiwa asilimia 67.15 na kivuko cha Buyagu Mbalika kinachojengwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 3.8 huku kikiwa asilimia 55.4. Akizungumza leo Mei 16 mwaka 2024 wakati wa ziara ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda katika karakana ya Mwanza, mkurugenzi wa kampuni ya Songoro Marine Meja Songoro, ambao ndio watekelezaji wa mradi huo, amesema endapo changamoto hizo hazitashughulikiwa kwa wakati, kuna uwezekano mkubwa miradi hiyo ambayo ipo wastani wa asilimia 75.31 isikamilike kwa wakati.
Unajua kwa mujibu wa mikataba na tarehe zilizoombwa, hizi ndio tarehe ambazo zina reflect kwa mujibu wa mkataba leo, lakini uhalisia sasa tuna changamoto ambazo tunaziface, nitakueleza hapo baadaye.
Sawa,
Nina wasiwasi hata hizi tarehe hatutaweza kuzimiti kwa sababu ya changamoto ya malipo.
kwa sababu ya malipo. Lakini kama fedha ikilipwa, kwa mfano hiki mnachokiona hapo cha Bwiro Bukondo kitachukua muda gani kama unapata fedha vizuri?
Ndio. Kwa mfano Bwiro Bukondo, tukipata fedha tunazodai tunaweza tukamaliza within this time ambayo tumeomba.
Ya mwezi wa 8.
Yes. Ni mwezi wa 8 wa 9.
Wa 8 wa 9.
Tunafanya miradi mingi, tunafanya miradi ya Uganda, tunakusanya huku, tunakusanya huku kuhakikisha miradi hii isisimame hata siku moja. Tuna changamoto kubwa, tunapata harassment kubwa sana TRA. Lazima niliweke wazi.
Sawa.
Na actually inatufrustrate. TRA tumehamishwa kutoka Mwanza, tuko kwenye medium taxpayer Dar es Salaam office. Tunaletewa leo madai labda unadaiwa milioni 500 ambayo madai si sahihi, si halali. Kesho akaunti inafunga, baada ya wiki wanachukua hela kwenye akaunti. Hili swala linatufrustrate.
Akijibu kuhusu changamoto hizo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameahidi kukaa na viongozi wa Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Fedha kuhakikisha fedha zinatolewa kwa wakati na kwa haraka, huku pia akiahidi kuwakutanisha viongozi wa TRA na kampuni hilo ili kujadili na kutatua changamoto ya kodi.
Kwa hiyo ninampongeza pia Songoro kwa sababu vile vivuko vitano nimeviona kwa macho, utekelezaji wake unaendelea, vingine viko asilimia hadi 85. Iko changamoto ya kumalizia installment ya malipo, angalau tupate bilioni 8 hadi bilioni 10 ili kumaliza vivuko vyetu ili viondoke hapa na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutakaa na Wizara ya Fedha, lakini pia tutakaa na Wizara ya Ujenzi ambayo hii TEMESA iko chini yake, na wewe tutakuinvite ili tuone nini cha kufanya na kuiomba serikali itoe fedha kati ya bilioni 8 hadi 10 kwa haraka ili vivuko vyetu hivi vitano viweze kurejea. Wewe nitakukutanisha na TRA.
Tashukuru sana.
Sasa hilo sitalisemea hapa.
Sawa sawa.
Nitahitaji wewe na wahasibu wako au watu wako wa fedha, niwaite watu wa TRA, halafu tutalizungumza, tutaweka sawa.
Ndio. Tashukuru sana. Nakushukuru sana.
Haya.
Naye kaimu meneja wa vivuko kanda ya Ziwa na Magharibi Vitalis Bilauli amemsisitiza mkandarasi huyo kukamilisha ujenzi huo kwa wakati ili wananchi waanze kupata huduma hiyo.
Tunaridhishwa na kazi anaifanya, ila tu ni kwamba tunamsisitiza aweze kukamilisha kwa wakati ili kusudi kwamba wananchi waweze kupata huduma kwa wakati. Sasa hivi kwa kila kivuko kiasi kilicholipwa ni asilimia 60 ya madai yake.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.